Sawa mume wangu, nimekuelewa. Tulishaongea hayo. Nimekuelewa na nakuahidi nitakuwa makini. Ila kuhusu mwanako akinisumbua na mkumuta, na ukirudi atakwambia kabisa baba mama kanipiga. Kwa mimi natumaini umeongea naye vizuri tu, sitopata usumbufu wa aina yoyote ile.
Mama Arafa, siku zote kiboko hakifunzi mtoto, ila maneno ya busara ndio yanamtengeneza mtoto. Utakapompiga mtoto lazima atakuchukia. Alafu kumbuka, Arafa ni mtoto mdogo. Pia unaweza kumwambia maneno mazuri na akakuelewa, sio mpaka umpige.
Haya sawa, mimi nimekuelewa. Ila wewe endelea tu kumtetea mtoto wako. Ndio watoto wamekuwa wakubwa, wameolewa, unakuja kurudishiwa. Mimi sitaki lawama. Ila sawa, hamna shida.
Basi sawa Mama Arafa. Mimi naomba ukaniandalie chakula, si unajua tena safari zetu za mjini na gari zenyewe huko kijijini kwetu za kugombania.
Chakula tayari, ubaki wewe tu kula na kuondoka.
Haya, basi tangulia, mimi nakuja.
Mkuu wangu, taarifa. Mkuu, mimi naona juhudi zetu za kupambana kuipata sufuria, nimeona tusipambane tukiwa wawili tu, kwa sababu kuna binadamu mmoja nimemlaghai. Endapo kama hatujafanikiwa kuipata sufuria kwa nguvu zetu za kichawi, nimeona nimtumie yeye madhaifu yake, na nimemchagua yeye kwa sababu yupo karibu sana familia ya kina Arafa.
Sawa kabisa kijakazi wangu, na pia hili ni wazo zuri. Cha msingi hapo inatakiwa kuwa makini sana kuhakikisha tunaipata ile sufuria ya maajabu na kuileta katika himaya yetu.
Sawa mkuu, usihofu kuhusu hilo, kwa sababu usiku wa leo nahitajika niende kwake ili mradi nikampatia haya majukumu.
Sawa kabisa. Na pia kwa hii kazi nakuamini sana, inatakiwa uwe makini sana kila wakati. Na pia huyo binadamu unataka kumpatia hii kazi, inatakiwa umpige nyundo ya maajabu sana, asiweze kujitambua pindi anapofanya kazi yetu.
Sawa mkuu, usihofu kuhusu hilo. Nitapambana kutumia nguvu zangu za kichawi ili mradi kumpumbaza ili aweze kutufanyia kazi yetu kwa uwepesi sana.
Sawa kabisa. Cha msingi kama nilivyokuambia, inatakiwa uwe makini sana pindi unapoanza hii kazi, na huyo mtu unayemshirikisha hakikisha unakuwa makini naye sana.
Sawa mkuu.
Basi sawa, mimi naondoka kwa sasa, tutaonana wakati mwingine.
Mke wangu, huu ndio mguu wa kutoka sasa. Kwa safari imeanza. Kama wanavyosema wahenga, mguu wa kutoka Bwana Mtume ameuombea. Kwa hiyo mke wangu, natumaini utabaki salama kwa nyumbani.
Sawa mume wangu, usijali, mimi nimekuelewa. Nitahakikisha hapa nyumbani nadumisha usalama, kwa kuwa na amani tu.
Basi sawa, miache niwahi magari, maana unajua magari yetu ya vijijini huko yanaenda kwa foleni, na ukichelewa tu unakuta mwana si wako, na ukiangalia umebaki masaa machache sana ili mradi kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo mke wangu, kinachotakiwa ni umakini tu hapa nyumbani, lazima utakuwa umenielewa Marafa.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Lakini mume wangu, hivi kwa nini hilo shati unalipenda sana kulivaa? Maana nakumbuka kipindi kile ndo unaenda kufuatilia hizo mirasi za marehemu, ulivaa hivyo hivyo. Na leo tena unavaa hivyo hivyo. Yaani kama una nguo vile. Kwa nini unaipenda hiyo nguo?
Mama Rafa, kumbuka kuwa hizi ndio nguo zangu za bahati. Na hata ile kesi ya marehemu kaka ya mirathi nilishinda yote sababu ya hizi nguo nilizokwenda nazo. Kwa hiyo hata leo nimeamua nizirudie. Pia kumbuka wakati narudi katika kesi kutoka mjini nilikutana na Kunzenza. Nguo hizi hizi. Kwa hiyo nimeamua kuzirudia kwa sababu ni nguo zangu za bahati. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikienda nazo tena lazima nitashinda. Ndio maana nimeamua kuzivaa tena na kwenda nazo mjini.
Haya bwana, sawa, hamna shida, kila la heri.
Basi sawa mke wangu, kwa hiyo na imani tumemaliza. Ila ukumbuke yote nilozungumza na wewe kuwa watakiwa umakini juu ya Rafa na hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi acha nielekee safari yangu. Endapo kutatokea shida, basi usisahau kunipigia simu.
Sawa, na mimi hata sikusindikizi, maana nikitoka tu hapa huyu Arafa najua tena atatoka, hapo tuanze tena kutafutana. Kwa hiyo mimi nikutakie tu safari njema.
Haya, ubaki salama.
Hatimaye siku tulikuwa tunaingojea imewadia sasa, na uwanja umeshakuwa msafi, na huu ndio muda wa kuanza mechi. Sufuria. Na wahenga walisema paka akishatoka ndani ya nyumba panya hutawala, na sisi ndo panya yenyewe sasa, na ndo muda wetu wa kutawala. Yaani hadi tunahakikisha tunakukamata sufuria na tunakumiliki katika himaya yetu. Umekwisha sufuria.
Mimi najitisha mwenyewe, si majani tu haya yananigusagusa. Kweli anasema uking'atwa na nyoka, hata mapoli unayaogopa. Yaani hapa nishaanza kuwa na hofu, yaani bado kidogo tukujali shia. Ni mambo ya aibu haya. Na yote kwa sababu ya yule mwanamke. Yaani yule mwanamke kaniacha kwenye njia panda ambayo sielewi niende huku wala huku. Yule mwanamke ni nani? Mbona ujio wake pale ulikuwa ni wa miujiza ujiza, afu anasema oh, nilikuwa nyuma yako. Nyuma gani bwana? Mimi na akili vizuri kabisa. Kusema nyuma, Uongo, uongo. Wewe nyuma yangu pale mimi nilikuwa natembea tena, mimi na masikio kabisa nasikia vizuri kabisa, sio kiziwi. Eti nilikuwa nanyata, kwa hiyo alikuwa ananyatia maana yake. Tunarudi pale pale. Mimi nahisi yule mwanamke sio mtu wa kawaida. Yule mwanamke sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ujio wake tu kwanza unastajabisha. Alafu kingine ananiambia anataka kunipa kazi. Kweli dunia duara, binadamu sifuri, na mimi ndo wa kwanza zilo. Alafu nilikuwa sina akili, ananiambia anataka kunipa kazi. Mimi nakubali tu. Yaani najikuta nakubali tu, nakubali tu. Hau kanifanyia mambo ya kimiujiza ujiza, kanifanyia uchawi nini? Kanipiga vyuma. Mbona nilikuwa nakubali kizembe zembe? Hasa anataka kunipa kazi gani? Yaani kuna muda mwingine naye si binadamu tuna matatizo kweli. Haya, akinipa kazi ya kuua, mimi naweza wapi na kuua maskini? Mimi mwenyewe tukuku pale nyumbani paka wanazaliana, paka wanazidi, paka wanakufa wenyewe. Haya, leo nigewe kazi ya kuua mimi. Nitaweza wapi mimi ndugu yangu mimi? Yule mwanamke sio mtu wa kawaida. Yule ni mchawi. Yule ni mchawi. Maana ile kauli yake ya kuniambia kwanza kingine atakuja usiku kunijulisha hiyo kazi. Hapo ndo anazidi kunitisha. Ngoja. Maana hata wahenga walishaeka misemo. Wanasema dawa ya moto moto, dawa ya vita vita. Mimi nahisi yule ni mchawi, na dawa ya uchawi uzuri najua. Dawa yake ni vijiti saba vya mbaazi. Sasa nataka nifanye mchezo mmoja. Naenda kutafuta vijiti saba na vikata vizuri.
Naviweka mfukoni. Nataka nijue kama yeye mchawi ama si mchawi. Kama mchawi najua hatokanyaga. Ila kama mchawi, hey. Ehe. Akinasa tu. Ah, huyo tunamchoma moto kama mwizi. Maana yake mimi siwezi nikavumilia kila siku matatizo ya kwangu mimi. Yaani nahakikisha vijiti saba nikiweka mfukoni sivitoi. Yaani nguo paka ing'ang'anie mfukoni, sijui ing'ang'anie wapi, ing'ang'anie, sitoi. Hapa ngoja nimalizie hii kazi nikatafute hivyo vijiti. Najua nitaenda kuvipata pale. Hey. Hata kwa nini sipaamini amini hapa. Sasa nikakuta nalima hapa ananisikiliza. Ngoja niseme mambo mengine moyoni moyoni hapa nikaushe kimya.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Halafu mpaka sasa baba yako amekwisha kuondoka na pale nyumbani mmebaki watoto wa kike tu, wewe na mama yako. Hivyo Arafa, unatakiwa kuhakikisha kuwa unadumisha ulinzi pale nyumbani.
Sawa sufuria, nalijua hilo. Nitahakikisha nitaweka ulinzi pale nyumbani na nitamlinda mama yangu.
Vizuri Arafa, tena kwa wakati huu unatakiwa kuhakikisha kuwa unamlinda mama yako, kwa kuwa unamjua mama yako ni mtu mbishi sana, na wale wachawi wabaya wanajua kile kinachoendelea katika familia yako, na huko waliko wanafurahia baba yako kuondoka. Kwa hiyo Arafa, vita hii ni nzito, unatakiwa kuwa makini sana.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Nitahakikisha wale wachawi wabaya hawatushindi kwa kitu chochote kile.
Sawa Arafa, basi kwa heri, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Mwanangu Arafa, nadhani hali halisi unaiona. Tumebaki mimi na wewe hapa. Baba yako amesafiri na kurudi kwake sio kesho wala kesho kutwa, mpaka amalize mambo yake ndo atarejea. Sasa hapa tulivyobaki mimi na wewe, mi sipendi unisumbue. Yaani tabia yako tu ya kuzuura mwanangu ndo siipendi. Nataka wewe unatulia nyumbani unanisaidia kazi, maana peke yangu ninachoka. Kwa nataka mwanangu wewe unatulia hapa nyumbani, yani hivyo tu tutaishi vizuri. Mi sipendi niwe nakufokea. Yaani sipendi, ila basi wewe ndo unanifanya mimi nakufokea fokea. Kwa mwanangu utulie nyumbani, sio unazurura. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa, wala usijali.
Haya sawa, kama umenielewa. Na ukiendelea hivyo hivyo nitakuja kutafutia zawadi nzuri sana. Endelea na tabia hiyo hiyo, umesikia mama eh?
Sawa.
Chakula nimeshapika, uende ukachukue, ujipakulie ule, na usisahau kuoga pia ukalale. Mi bado nipo sana hapa, maana nahisi sina usingizi kabisa.
Sawa mama.
Mkuu wangu, mi nadhani huu muda ndio muda sahihi sana kwenda kuanza kuivamia ile nyumba.
Hapana kijakazi wangu, mimi naona huu sio muda sahihi, na ukumbuke baba Arafa ameondoka siku ya leo. Kwa hiyo tuendelee kusoma mchezo, hata tusiwe na pupa. Muda ukifika tutawapelekea moto.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa. Basi kwa sasa mi naona acha niende kwa yule binadamu nimekutana naye mchana, ili mradi niende nikampatie majukumu na aanze kutufanyia kazi yetu. Mi nadhani atatusaidia katika hili mkuu wangu, na tutaonana usiku wa manane.
Sawa kabisa kijakazi wangu, Usiku wa manane ndo nautaka, ndo wenyewe huo. Tutawakuta wamelala fofofo. Hapo ni kuwapelekea moto na kuchukua sufuria. Hakuna kinachoshindikana. Huo ndo muda sahihi.
Sawa mkuu.
Basi sawa, unaweza ukaenda. Sufuria, popote ulipo na sisi tupo mpaka tukukamate. Tunasubiria huo usiku wa manane ufike, tuje tuwapelekee moto wakina mama Arafa, tuchukue sufuria.